Kuanzia jeudi. Hayo mambo sasa njo sisi tumekuja hapa tupate mwangaza wa mambo. Mama, ilisemwa Karim hataki kwenda kutibiwa Kenya, hataki kwenda kutibiwa sehemu yoyote bila Ulaya. Ayote amepita, amesemwa, sijui ni kweli uongo. Mama walisema hivi na hivi. Mama walisema Karim haumwe maradhi ya kiclinical, ni maradhi ya kienyeji. Mama, mambo ni mengi. Kwa hiyo sasa hapa ndio unaona mkurugenzi pale wa usamulizi mlinda usalama tuko pale na wengine wa kuserikali, chef de zone anajua, mstandard anajua kama tuko hapa, sisi tunafanya kitu professional. Yani huyu mwanga tunautaka sisi, tunataka tujenge, hatutaki kuvunja, tunataka tujenge. Sisi tunataka tujue hali ya Karim Babel saa hii ikoje? Uamuzi wa kutoka hospital mpaka nyumbani ulishikwa kwa nini? Kweli kuna mpango wa kwenda kutibiwa hapa au nje? Hayo ndio maswali tuko nao na watu wanasubiria jibu. Asante, sijui kama nimeongea vizuri. Ha? Sijakosea? Hmm?
Tunakuamini president.
Ah, aha.
Nimesikia stori zako babangu. Mbele yote kwanza nataka radhi, naombeni msamahani, msamehe. Kweli Karimu alikuwa hospitali. Kweli nadhani mlikuwa mnaona kitu alikuwa anapumua vibaya, ilikuwa kila leo tunaingia hospitali. Basi ile kupumua pumua vibaya wamefuatilia na madawa kila kitu, akaanza kuwa na fahamu. Unaelewa? Kuwa na fahamu, kaanza kupumua vizuri. Dokta akasema hivi, tena anajua anazoea ugonjwa wake. Sio mara kwanza tunaingia hospitali. Tunaingia hospitali kila leo.
Hawezi kuziweza, atazishikia wapi naziweza.
Lazima kwanza yenye yako ya maendeleo ya matibabu.
Kupata fahamu vizuri, kuanza kupumua vizuri, dokta akatuambia hivi, hivi anaweza kuwa vizuri, sio lazima abakie hapa. Anaweza kupata na wengine madhara makubwa. Moja kwa moja tuende tumpeleke nyumbani, kama ni usafiri atausafiri, yuko nyumbani. Hapa kwa Mungu hapa kwa magonjwa mengi. Juu madawa toka ameshamwandikia ameshaisha kila kitu, akaambia ni vizuri. Ila akatuambia lakini yote ana hivi anajifunza kufanya kasporo juu anaikaa sana miguu inyooke hapa hapa uani. Akasema sawa, tukatoka tukaenda kufanikisha pesa nikatoa, tukaja hapa. Na mpaka hivi sasa usafiri wa Karimu huko, vitambulisho hivi viko hapa. Mimi ni mzazi, vitambulisho hivi viko hapa.
Madokima ya
Tukiona madosema haya watoto wangu, mimi mtoto wangu nampenda kama vile mnampenda na mimi nampenda mtoto wangu.
pigeni mapicha.
Tutakwenda kwa taratibu, okay?
Madosema ndio msomeni.
Tutakwenda hizo ni karatasi za usafiri
Someni
Madokima za usafiri, daktari wa Ulaya anawasiliana na daktari
matokeo.
wa Karimu.
Deo wa Karimu na namba ya simu, ile namba iko wapi?
Na si ngoja nilete.
Leta namba ya simu. Juu vipimo tulipima juzi mwezi siku.
Wali
Mimi njo nitampa figo. Nimeenda na Karimu tukapima damu kukira na daktari ule Sylvie, mnaweza hata mkamuuliza atawaambia.
Kukira alipiga simu enda Kukira.
Ushasikia? Njo hivyo majibu na tarehe 10 tunasubiri barua yenye itatoka kule nje ije huku ya tarehe 10
Tarehe 10 ya huu mwezi
Hapana mwezi tarehe 10 ndio tunapata
tarehe 10 tarehe 10 tarehe 10 njo barua inakuja huku ya kutafuta ya ruhusa ya visa juu
za huyu mwezi wa 12.
ya visa.
wanawasiliana na daktari na Soro na ule wa Ulaya Belgique. Njo madokima zaidi ya hayo vitu vya usafiri vya kari.
Kama siwezi kusema mengi tu.
Tutakuja kuona hizo karatasi baadaye, lakini kuna ile transfer ya kwanza ilikuwa imefanyika ya Kenya.
Okay.
Hamkupenda, kwa nini mwaamua kubadilisha?
Ndio nimekusikia.
Sisi
Mimi unajua mimi niko mzazi. Palikuja wazazi wengi, unaona walikwenda kupeleka watoto Kenya. Mimi hapa sina amani. Na mimi nataka usalama mtoto wangu. Wakanambia na sisi tulipelekaga watoto wetu Kenya bilikataaga, tuliwapelekaga India. Wakanipa moyo. Na mimi ndio pakawa mfadhili huko kwa imani yake, na yeye akasema basi mimi niko tayari kusaidia huyu kijana.
na hospitali
Bado mtoto mdogo, akatusaidia akatafuta hospitali huko Belgique.
Belgique.
Unajua kwa wanawasiliana na huyu daktari wake. Na ndio alinipigia simu akasema mwambie wagonjwa waende wakajipimishe Kira.
Njo tulienda juzi, tulipima damu, tulipima kila kitu, micrography vyote.
Tulikuwa kwa juzi siku ya kama ni siku ya 4, kila kitu majibu yakaenda. Kila kitu.
Okay. Visa za Ubelgiji ziko vigumu kupata.
Mna njia gani au mbinu gani mko mnatumia ili mpate visa ya Ubelgiji hii wakati wa COVID-19 wa corona?
Si tunasubiria.
Walitukubalia wenyewe kama wangeona kama hakuna visa wangetukubalia, wangetukatalia, lakini waliturazia.
Nasema hilo juu kuna ule mwingine mzazi mgonjwa Ocean ambaye ameenda mwanzo wa huu mwezi, sijui kama matarehe 20 na ngapi, mwishoni wa mwezi 11.
Ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi wa 11.
Yeye kusema aende Ubelgiji alianza kutafuta visa mwezi wa 7, yani apata visa baada ya miezi 4. Mna imani gani ya kuona kama visa itapatikana na usalama na afya ya Karim Babel isiende kudhorota?
Lakini wallahi nisikilize, unasikilize mtoto wangu.
Juu tunasubiria.
Na kuna watu kabisa na wenyewe kwa napiganisha maisha Karimu kule, na wenyewe kwa nasema sisi nasi tunataka tusaidie huyu kijana wetu kule kule, na wenyewe kwa napiganisha kwa nasaidia kutaka Karimu na yeye aende kule atibiwe, na wenyewe kwa wasaidizi kama hivyo mko mnasaidia, na wenyewe kwa nasaidia kule.
Mama, hapa swali tata ambalo linakuja ni kwamba watu wengi tunafahamu na tumesikia kwamba watoto wa Mheshimiwa Rais pamoja na mfanyabiashara mkubwa Ziranotse ni kwamba wamekuja na waliweza kusaidia, walitoa pesa na kwamba tukapata taarifa kwamba kiasi cha pesa ambacho ilikuwa ni thamani ya milioni 60 sawa sawa na dola za Kimarekani dola 20,000 zimepatikana na zimetimia.
Ndio. Ndio.
Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna taarifa tunazozipata voice clip na video pia ambazo zinasema kwamba pesa bado hazijaenea, na hizo pesa ambazo waliwaomba Kenya hizo, kutokana na proforma ambayo tumeiona inaonyesha kwamba wamewakata wanaotaka thamani ya dola 20,000 sawa na milioni 60 ambazo wameomba na tayari zimeshatimia, lakini kuna watu bado wanasema kwamba pesa bado hazijaenea. Ndio swali tata ambalo linazuka. Je, pesa zimeshaenea hazijaenea?
Franga zimeshaenea, lakini mko mtu anaweza kujitolea tu kwa kumsaidia kumletea kawaida tu kwa huruma wake.
Kule
Anakuja namletea, tunapeleka ku banki. Pesa zimeshaenea.
tunapeleka franga, kuna franga tunakulaga kule.
Kweli mmesema mgonjwa ana haki ya kujitibishia kwenye anavyotaka, lakini mpaka saa hii hela za kumtibisha Karimu na Kenya zishatimia, zishaenea.
Na tunasubiria tu.
Sasa hivi kuna kuja ingine njia ya kusema achangiwe kuhusu juu, sijui kama mshajua kiasi cha pesa mtavyoombwa akienda kutuziwa Ubelgiji. Hiyo swali mko mnaitengenezaje? Tuseme hivi hela ikiwa kidogo na wakati na visa mko mnatumia mbinu zote ili patikane mapema. Hamuoni kama mko kama vile mnachezea maradhi ya Karim Babel?
Ndio, mimi nakusikiliza. Na kule mwezi nimefanya mapenzi. Na kule kuna watu wanapita kufanya mapenzi yao na imani yao. Wanasema kama na wenyewe watasaidia katika huo msaada wa Karimu.
Wanani?
Huko huko
Huko huko ni tunachojua mtu mmoja au contact yake ili tuwasiliane nao.
huko.
Namba yake ya simu. Ngoja alete namba ya simu.
Ngoja lete namba ya simu.
Walete namba ya doctor.
Alafu hivyo hivyo dada, tunachukua nafasi ya kuweza kukumbushia kuna video clip ambayo imesambaa mtandaoni ikionekana sura yako pamoja na mama mkimzungumzia mwandishi wa habari Isaac pamoja na chombo chake cha habari pamoja na sisi waandishi wa habari kwa ujumla.
Mimi ya
Hiyo ilikuwaje na inakuwaje mpaka dakika hii?
yani ilikuwa aje? Na cha kwanza naomba msamaha kwa maana watu wengi wamekasirika, wamenitukana, umeshanisikia? Wanisamee kwa hilo, kwa maana sikutukana watu. Umeshanisikia? Wanisamee kabisa Waislamu wenzangu, Wakristu, Warundi yote, na mimi ni Mrundi na Karimu ni Mrundi. Kwa yote naomba msamaha kabisa, mnisamee. Hakuna mtu nimemchafua, sikumtaja jina zaidi ya Isaac TV. Ya mara ya kwanza alisambaza picha kama Karimu alishasafiri na hali hajasafiri. Hayo yote hata kusafiri.
Alisema anataka kusafiri, safari inawadia. Ya kwa sababu alionyesha video clip ya passport, kuna mtu alikuwepo na passport.
Mimi nimerushiwa. Na mara ya pili ule Idrisa walimoji kama eti nguo sijui ngo amekuja hapa akazungumza na mama eti Mkirundi, yani ko naongea sijui ya uongo tu, na hali sio hivyo, njo bikatuuma. Ushasikia, njo tukatoa video ya Isaac TV, nikamwambia hayo mambo iko anafanya, anaongea sio ya ukweli, sio vizuri, aachane na hivyo, asubiri siku tutamwambia njoo ujionewe mwenyewe, njo atasambaza.
Tizama hapa mimi nakosa namba.
Na siku Karimu atasafiri, mtabijua, tutawaitisha, mtamshindikiza, mtayajua. Ushanisikia?
Kadogo swali kidogo. Kenya, kwa nini muamua kuona kama Kenya itawasaidia na wakati kiasi cha pesa cha kusema tibiwe Kenya ndio mkiwa nacho, wakati unajua huyu bibi wa rais mstaafu marehemu Nkurunziza Ndedeza alikuwa Kenya katibiwa na kapona. Waziri wa afya Ndikumana Tadeo alikuwa kule akatibiwa na wengine wanatibiwa, na ni wakati tunajua Kenya ni nchi moja katika East Africa, hata Afrika inasimama vizuri kwa upande wa kipengele cha afya cha kutunza watu. Sijui hamuoni kama mnaweza kuwa mmesikia ushauri wa watu wengi unaweza kuwa unawaangusha mkosi.
Yaani kwa sisi na sisi tunapendelea Karimu atibiwe vizuri apone. Ndio tunapendelea.
Na iko au tutakwenda kumuomba ule daktari wake na iko
Umeshasikia? Kwa maana wengi walikuwa wakija pale wanasema bana Kenya sijui kuna hospitali mpya wamefungua, lakini hawaiamini. Njo pakatokea mfadhili Belgique, njo akasema acha mimi niwatafute hospitali huku Belgique. Ushanisikia? Na daktari aishapatikana, anawasiliana na Dokta Deo.
kwa Karimu ndio.
Na juzi alitutuma vipimo, tulipima micrography, tulipima damu, vyote vilisha kwenda. Njo tunasubiria tarehe 10 watume barua tuone.
Lakini hapo mungali kubarua, hamujafika kwa mambo ya visa.
Kama
Visa.
Ile namba ya simu likosa.
ni visa itatuma nimekwenda kwenda kumuomba daktari kwa nataka kwenda
Juu visa
Yaani hiyo barua ikitumwa ni barua ya visa, kuomba visa.
ni visa ndio
mnaomba visa inaweza peleka miezi 4 au 3. Mnatapokeleaje hicho kitu?
walisema sio muda mrefu sana kwa hali ya Mungu.
Namba ya simu iko wapi?
Mimi nimekosa
Juu wengine tunajua hapa juzi visa yake
Ya ule nani?
jamaa
ilitoka baada ya miezi 4, after miezi 4. Sasa mna imani gani kama hiyo visa itapatikana before mapema sana?
niko nimewe
Juu tusije kumkosa ndugu yetu na kaka yetu wakati
Na si wenyewe tunampenda kweli.
hata mimi nampenda babangu,
tunajua
Tulikuwa tulali, hatuli mpaka hivi sisi wenyewe sisi.
simkatai mtoto wangu. Unaona wazazi wanakuwa wanashauriana. Kila wanakuja mimi
Najua
unajua hapa tunataka kutatua hili swali.
nilipeleka mtoto wangu Kenya vikakataa, mimi nikakubali na mimi na yeye alisema kama sasa nipoteze mara mbili haitawezekana.
Kweli kweli kuna watu wanasema
Na mimi nilikaa kwenye na mimi ile mtoto wangu.
tunataka tujue. Nani unataka kuuliza?
Sisi kama watangazaji tumeona video ambayo imesambazwa mkasema kwamba watangazaji hawakuwasaidia kitu. Familia
Yo.
Wallahi ni vya uongo.
kama familia ya Babel inaongea nini kuhusu hilo swali?
Wallahi ni vya uongo. Kuna wengine walikuwa
Na mmesema
Swala.
wakazia.
watangazaji hamtaki, hawakome
Hapana, hapana, hapana.
Yo,
Kuna wengine walikuwa wanaongeza.
mmekomesha utangazaji.
Nyamaza kwanza, sikia nikwambie.
Video imesambazwa umesema kama watangazaji
Mimi sikusema wa journaliste wote. Nilimtaja nani? Sumlisikia mwanzo mpaka mwisho.
Lakini baadaye mlisema eti wa journalist hatukuwatuma mtangazie mambo
Yo,
tuwakome.
Hapana.
labda lilikosea, samahani.
Ukoma komazika.
Na tukome na tumetangaza.
Mimi nilimkomesha Izake kwa habari yenye iko naenda maneno ni mengi
Hapana. Mimi kwa hasira mimi nilisikia kwa kisi kwa anatangaza mtoto wangu, mimi roho
Habari ya yenyewe sasa mlikuwa mnamsikia iko ni ya uongo kwa hiyo Isaac ni habari gani?
mjini. Ni habari tu nyingi, anaenda anatangaza eti alishasafiri na mapicha niko nayo msimu.
alikuwa anadisia mingi sana.
Kama Karima amesafiri.
Na ndege na mgonjwa karibu hapo.
Ameshasafiri na ndege wanachapa na picha yake pembeni eti ameshasafiri na hali angaliki hapa.
Na pembeni ameshaenda.
Mi picha niko nazo.
Yuko hapa.
Bon, najua labda ni interpretation ya design lakini
Umeshasikia?
Ilikuwa inaonekana.
Mimi wallahi nakuapia nilale leo siku nife, lakini sikutukana Waislamu wala Wakristo.
eti hela za Waislamu wakafiri hamzitaki.
Nilimta yo wallahi
Ama wallahi Karimu wangu nampenda asifike hapa, atoke jeneza.
tulianza kuongea.
Kama mna mtoto hawa wawili.
Mungu awajalie waliomchangia Karimu na mzidishe kumchangia.
Siku zile nahesabu kaburi 14 mdongo wa watoto na watoto hawa.
Ndio gisi niliongea. Sema
Wallahi kama tulitamka
Nova.
Balikuwa 14 na baki na wawili tu.
hilo neno, niko na wawili tu.
Ushasikia wala
12 wote walienda.
18, 18 mudongo.
Nova, watupatie tuulize tumalize.
Mnanisikia?
Mama, mimi niko na swali mbili fupi fupi.
Ndio.
Msafara wa Karimu kuelekea Ubelgiji, Mungu asaidie inshallah waende.
Inshallah.
Inshallah.
Mnatarajia paende watu wangapi? Hiyo ni swali la kwanza.
Panatarajia twende mimi na mama na mgonjwa, juu mimi ndio nitampa figo.
Na mgonjwa.
Na vipimo tunapima ndivi hapa, ushahidi hivi hapa, vipimo hivi hapa.
Okay.
Tumepima ekografi madamu walishaagiza kule na daktari wa kule nje anawasiliana na daktari Deo.
Walituma kule watupime. Na huyu daktari wa
Swali langu la pili, je, itakavyoonekana kwamba Ubelgiji hatuende haiwezekani, je, tutarudi kwenda Kenya itakuwaje? Kadogo kangine nadokezea
Vikiwa
Wakikosa
hela imeenea, watu
Aha.
sawa.
wengine kwa sababu ya maneno ambayo yamepitikana hapa katikati hawarudi tena kuchangia kijana wetu, na ile ya kwenda Ubelgiji itakuja kuwa kubwa kuliko ile ya Kenya.
Sawa.
Tutafanyaje?
Si tunasubiria
Ila na mimi nategemea kwa wenyewe na wenyewe kwa wanataka kumtumikia Mwenyezi Mungu, nategemea kama na wenyewe na watanisaidia, wanamsubiri Karimu kwa mapenzi na
juu pako kundi kule linamsubiri Karimu, pako kundi kule
Ubelgiji.
imani.
pako kundi kule na wenyewe wanamsubiria kule, wenyewe watampokea na michango yao.
Na watamsaidia.
Ozi, una swali?
Niko na swali. Karimu iko wapi?
Ameenda mdialize na mkitaka mumfate kule mtamuona
Unaweza mpaka kurasini na mtu anataka kumpata. Mwewe nataka kumpata kule kwa mganga.
Yuko mu hospitali militaire.
hospitali militaire yeah.
Sasa hivi
Jua ni siku ya
Anaendaka kila siku au?
Leo ni mardi, leo ni lundi na jeudi
kwanza na siku ya nne. Jua akijaenda lazima wanaendelea wanamsafisha mafigo.
wanamsafisha.
mama
Lakini tuko na habari kama alikuwa anatia kama ni sindano kusiku ya 80,000 hivi hivi.
Shindano ni ile dawa ya mdialize.
Ni ile dawa hiyo tunatoaga hela.
Yani dialize serikali ilisaidia kweli, ni bure, lakini pako dawa baadhi tunanunua na damu na shashe za damu kila akienda mdialize.
Tunanunua, tukiingia hospitali tunatoka, tunatoa ni hela.
Hospitali mlitoka nyinyi mliamua kutoka au waliwalazimisha?
Sisi hatukuamua kutoka, na sisi tulipendelea asafirie kule kule kwa mganga, lakini daktari ndio katupa ruhusa, akasema hawezi kukaa hapa, anaweza akakumbwa na maradhi, afadhali mtoke asafirie yuko nyumbani.
Ni daktari walituambia sema hivi, akasema hivi ameshakuwa vizuri kidogo, anapumua vizuri, akakamatwa na wengine magonjwa. Turudi nyumbani.
Kule mlilipa hela ngapi?
Tulitoka 1.5 milioni.
Milioni 1 kama na
Mko na ile
Ile na leta
700,000.
document, leta ile karatasi iko nahitaji hapa.
ile nani leta okay.
Tunaulizwa kwa niaba ya wananchi kwa ujumla ni kwamba mmetuambia kwamba tayari pesa zimetimia, lakini kuna baadhi ya watu ambaye tuna uhakika kuna mtu ambaye iko nasema kwamba pesa bado hazijatimia na bado anaendelea kuchangisha kwa niaba ya familia.
Wanaendelea tu kumchangia kwa imani.
Huyo mtu tumkumbuke, ya niaba ya familia ni mtu ambaye yupo na scoop zipo ya, na zikihitajika kumtaja, zikihitajika kumweka wazi, kuna baadhi ya watu wanasema kwa atamweka.
Niaba ya familia.
Anasema ni mtu ambaye anachangisha kwa niaba ya familia na kusema kwamba pesa bado hazijatimia. Sasa huyo mtu vipi na mnawaambiaje wananchi ambao wanatazama sasa hivi, wanakutazama moja kwa moja?
Sisi huyo mtu sisi hatumjui. Hizo habari hatuzijui kabisa. Juu sisi tuko mkarakati ya nini? Ya usafiri wa Karimu. Ndio wenye tuko emo.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba pesa zimetimia, lakini anayetaka kuendelea kuchangia aendelee.
Mwenye anataka kumchangia kwa imani yake
Karatasi hizi mimi ndio nililipa pesa, lakini nilisikia
Pesa zishaenea.
aendelee kumchangia.
kama eti nilipewa pesa na serikali, na mimi ndio nililipa ile msaada mnaniletea, ndio nalipa hemo, ndio nanunua na dawa na ndio kidogo na dawa.
Faktire hii hapa. Mwa zile zile hela njo tunatoa tunanunua dawa.
Hela zenyewe za msaada zilikuwa zinapewa kwenye account, kwenye benki. Ni benki gani?
Nibe.
Ni benki iko hapa, mimi sijui jina ni hapa hapa Kokotebu.
BG.
Ndio Kokotebu.
CRDB.
CRD
CRDB. Muna haki ya kutoa na kuweka pesa mpaka sasa hii?
Tunaweka hatutoi.
Hatutoagi.
Mnaweka, hamtoi?
Hatutoi wallahi.
Tunaweka.
Hatutoi. Na mimi mtoto wangu nampenda.
Yani mtu akile hatutoi kabisa.
Hatutoi, tunaweka.
Sasa kama sio siri, unaona hapa mnasema mnahitaji juu hivi kwenda kutibiwa Ubelgiji kama sio kwa Kenya. Watu walichanga pesa juu wakuwa bwana za Kenya.
za Kenya
Hivi kuna kuja ya Ubelgiji. Mnaona kama vile hivi mna hela ngapi ili watu wajue wachange ngapi ili zienee. Na wakati hamjajua pro forma ya Ubelgiji.
alisema kama zimeenea no.
Pana franga ngapi? Kama ni milioni ngapi?
Kule kubenki mimi si sabini napeleka na
Yani mnaweza hata mkaenda nayo
milioni ziko ni ngapi?
Pesa zenye zipo
ni milioni 7.5.
kwa namba za
7.
50, 55.
Milioni makumi kama ni 70.
70,
70,
Eh?
kule waliomba kama 17 kule.
70 millions.
Milioni
ma 70 millions. Uravuze 7.5, inaweza kuwa ni 75 au 75.
75 millions.
75 millions franga za Burundi.
Yeah.
Ah, okay.
Swali la mwisho kwenye serikali afu kwa huu mchakato wa ndugu yetu ni kitu ambacho kinahitajiwa mwana mtu wa kuwasaidia, kwa sababu mama na wewe hauwezi kukimbia hospitali military, mwingine aende kwenye serikali nini na nini.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo mnavyovihitaji.
Yeah.
Ni nani haswa anashughulika, tukiachana na familia, ule ambaye anasimamia ataulizwa, kwa sababu kuna kwa muda huyu
Yeah.
Ishakuwa kesi ya nchi.
president anaweza kuwahitaji mwe mko hospitali military, ni nani haswa yuko anawasaidia?
Yeah. Mwenye anabisi.
Mwenye mimi nilitengua ni mwanamke mwenzangu, tena ni mama wa busara, ni mtu mzima, ni Mwalimu Kito.
Nova.
Mwalimu Kito.
Anaishi hapa hapa Buyenzi.
Kwa sababu kwa sababu wa mwanzo mwenyewe alikuwa anachangisha, hatukuonaga chochote inaendelea, ila huwa nyuma alisimamia akachangisha.
Ni namba yake, Nani alianza kuchangisha?
Lopsi. Hatukuonaga chochote kinachoendelea.
Tuko nazo kwamba eti Lopsi yeye hayupo tena, mlishamfukuza.
Lopsi hayupo wala tukumfukuza, yeye ndio alijitoaga. Alimwambia mama kama amechoka atafute wengine, mara hii mara mbili. Yeye mwenyewe kajitoa kamtamkia.
Ametoroka na pesa.
Hatujui hiyo, Mungu ndio anajua kabisa.
Aliniambia hivi, mama, nimeshachoka, tafuta mtu akunisaidia kumuuguza Karimu.
Akupatia hela lakini ashapata.
Faranga. Faranga.
Haujawahi pa hiyo hela kutoka mkono wa Lopsi?
Lopsi na Plug G.
Walikuwa wanatuma ndogo ndogo, zenye tunaona njoo hizo hizo na tunampa yeye huyo huyo anapeleka kubanki. Yeye huyo huyo njoo alikuwa anapeleka kubanki.
Mama Mwalimu Kito.
Huyu wa mwanzo
Sawa. Mama na dada, wasanii wameungana wakafanya show kusaidia.
Mwenyezi Mungu awajalie.
Imewafikia.
Pesa ilitufikia.
Sasa na mko na mtu ambaye anasimamia kisasa, inamaanisha na hizo 70 milioni mko unaongea, yani hamko sure nazo. Maana pako wengine mtu kisasa anasimamia kazi zenu. Tunataka kujua sasa, tunataka sasa mtuulizie kama Wewe mlisema kana anasimamia hii.
ni mtu gani? Eh.
Mwalimu Kito.
Wewe atuambie vizuri pesa maana unasikia nyinyi hamsimamii kitu.
Yeye
Inaonyesha na franga zenyewe ziko kisasa mzijui.
Na tukienda kwenda tunakwenda naye. Tunakwenda naye.
Anahitajika.
Mama, tunahitaji kama Kito, kama kuna namba yake hapa apigiwe live tumsikize.
Inapashwa ihitajike.
Na tunataka kujua kama pesa ya wasanii wametoa.
Acha mimi nimpigie.
Namba yake imezimika, hata na mimi niko nampigia simpati.
Mmejipa muda wa kutafuta nani gisi ya kwenda Ubelgiji. Endapo itashindikana, kuna kiwango cha muda mmejipa bana, hii miezi ikiisha tunaona vya Ubelgiji
vinakata, tutaelekea huko huko.
Lakini najipa moyo, kuna watu kule na wenyewe wanamlilia mtoto wangu.
Mjipa kiasi gani cha muda ili mjue kama hiyo ya Ubelgiji kikataa mtafanya.
Mama anampenda kuliko sisi. Ndugu zake pia.
Yeah. Sisi
kila kitu ni kujipa muda. Ni kujipa muda. Nishawaambia mambo ya visa sio rahisi. Sio rahisi kuyapata. Hata vile na serikali naweza saidia. Lakini sio rahisi kwenda Ubelgiji. Sasa kama vile mmeamua kwenda kutunzisha Ubelgiji, mmejipa kiasi cha muda gani wa kusubiria ili mkiona vinakawia mnaachana nayo mnafuata ya Kenya au ya pande nyingine?
Sisi tunasubiria tarehe 10. Hiyo barua ikifika ndio tutajua la kufanya.
Inasemekana kama Karimu kwa sasa anatembea mitaani na majuzi wamemuona sehemu 17 kwenye saloni kama wanamshevu sijui.
Mbona hajanyolewa?
Aisha amekuwa kwenye salon na zingine habari zinasemekana amekuwa kwenye restaurant fulani hapa hapa.
Restaurant.
Tokea ametoka hospitali hatoki hapa.
Hajatoka hapo wala hajaenda msalo, si mtamuona.
Yaani anatoka kule kunani kudialize.
Anaikani hapa hapa nje.
Atembei, hiki kicho kiti chake kina.
Hafanyi movement yoyote,
walimwambia waona.
Unaona picha yenyewe?
Picha yenyewe salon
ndio inayosambaa, unaona aliko? Unaona? Mnaweza mkasema sababu.
Au ni ya zamani?
Mimi sijui, labda ni ya zamani alikuwa tujatangazisha.
Okay. Haya.
No, kwa kumaliza mama na dada, kisasa watu wako wanaandika kwa sana video ambayo mmesambaza. Sijui kama mko mnachukua kawaida, lakini video kubwa sana na umesema maneno ambayo watu wengi hawakupenda. Na kisasa watu wako wanatuandikia kwa sana, wanatuuliza watangazaji wamewakomesha, unaona? Wamewakomesha kwa sana. Lakini tunataka kujua nani neno gani mtaweza sema, kwa sababu ile video imesambaa na umesema maneno ambayo hakupatia heshima kila mtu, na sana sana kwa watangazaji, kwa Isaac na ni mtangazaji mwenzetu.
Sawa.
Ndio. Na kisasa watu
Cha kwanza watu tunaomba samahani. Nikizani shaomba msamaha. Watu samee, roho ina mfupa. Umeshanisikia? Kwa sababu kwa sababu mtu umeikaa kimya, mko mnashughulika vya mgonjwa, alafu habari zinatembea zenye hatujui, mapicha tunayapata, ma video vitu gani, roho inauma.
Umeshasikia? Roho inauma. Na mimi sikusema wa journaliste wote, na kama nilitamka vibaya ilikuwa ni hasira, mnisamee. Nilimtaja Isaac na namba yake ilikuwa nayo, tulijibiana akaniblock.
Haya, asante.
Na Karim Babel baba, Karim Babel mwenyewe sijui na yeye amesema kwenye video hiyo ameongea.
Na inauma. Aliongea, alisema hivi, hizo habari uko naenda unatangaza.
Anaambiwa sema hivi, anasema na Sema hivi.
wewe. Anakuwa anamwambia sema hivi.
Na mwalikuwa anasema sema na wewe ni nani?
Nina habari kama ni Mwalimu Kita.
Unajua roho inauma.
Roho ina mfupa.
Roho ina mfupa.
Haya, twende. Acha hayo tupuuzie, lakini hivi si kama si watangazaji tunapeleka kama tarehe 10 tutakuwa hapa tena, mtuoneshe hiyo barua kutoka huko, na tunahitaji, natoka hapa niko na namba ya huyo daktari wa Ulaya, tuanze mawasiliano na Dr. Deo. Asante sana.
Asante, tunashukuru, lakini wandugu zangu wanisamee.
Lakini sasa hivi mwa huu muda wote akipata matatizo na hela iko hapa nani kwa account,
nategemea kwa nguvu zenu na kule wanafanya nguvu zao. Sisi wote hapa tunampenda na wote mnampenda, na wote mnampigania. Mwe mlifanya nguvu zenu na kule walizipa nguvu zao, na ndio akanipa na moyo. Sasa nitakataa.
Lakini kuna kitu mama alikuwa anataka kuongea. Sasa maza vitu vya hivi maana anakuaga mengi. Unasikia? Hapa ni half microphone. Ukiendelea kujibishana na watu. Kama mimi si unanikumbuka.
Na nakufananisha lakini.
Nanikumbuka nilikuja baada ya siku 4 Karima ameingia pale.
Kule. Na lakini naona sura
nini. Sasa kwa hiyo cha kufanya ni kimoja.
Na pako wengine journalist alikujaga akanita pembe.
Kujisemea juu watu wote walifanya kazi. Sasa kitu chenye kiko hapa hivi sisi ni kioo cha jamii. Hivi tunaenda radio ni kitu ambacho kinasikilizwa na kila mtu. Ama TV online kila mtu anaangalia mpaka maomani mpaka maomani. Tuko live. Sasa kitu ambacho kiko mfanye nguvu. Watu wajue juu hapa ndani pako kitu ambacho watu wanaweza kusema kama ni escroquerie. Watu wanasema mwe mnataka kwenda Ulaya, akipona mjendee. Juu watu wengi wanaifanyaga. Sasa kwa hiyo kuonesha kwamba mnarudisha shukrani kwa watu ambao waliwasaidia, mfanye lolote liwezekanalo Karimu akatibiwe. Ndio shida yetu sisi. Hizo pesa hata wakiziwanyang'anya hawatatugawia nazo, na tuna haja na mwe mna haja nazo. Kabla Karimu kuumwa mlikuwa mjaomba msaada. Sasa kwa hiyo mfanye hivyo watu wasije wakaelewa kivingine.
Na watulieni shukrani, Mwenyezi Mungu ajalieni.
Tulisikia habari zinasema kama zile franga zenye walikusanya za kutoka mkasema sema eti ni franga za ukafiri. Ni ukweli?
Yo Mungu wangu Maneno ni mengi tu mjini.
za ukafiri ngozo.
Anasema eti zile pesa ambazo walizokusanya katika concert ambayo ilikuwa ya kumchangia Karimu, eti ni pesa ilitoka katika mambo ya kikafiri, hawezi akahitajika katika mambo ya Uislamu.
Kama nitamka hilo Nisikia Karimu wangu anatoka jeneza, nitoka pale.
Sikia nikwambie. Sisi tunapambiwa tu maneno tu mengi.
Tunapambiwa hatujui.
ya uongo yenye
Ya uongo tu wallahi.
Yangine wana masimu.
Mimi mjomba wangu ni Mkristo. Mama yangu ni Muislamu. Babu yangu mjamaa ni Mkristo. Nitakuwa tulikuwa tukana familia. Hapa tuko familia. Wama wako kwa Muislamu una Mkristo familia.
Hizo habari ni za uongo kabisa.
Wallahi ni ya uongo.
Wallahi tuna habari za uongo. Maneno ni mengi sana.
Wallahi ni ya uongo. Sikutamka hilo neno.
Wallahi maneno ni mengi.
Makafiri.
Wazee? Sawa?
Twende sana na neno la mwisho.
Uko sawa?
Maneno ni mengi sana hapa mjini.
Wallahi samahani, sijatamka hilo neno wala tujibisa maneno ya uongo.
Wenye kujitungia wanasambaza, sisi hatujui hata kimoja.
Wallahi kama nisema hilo neno, mtoto na watoto wawili duniani. Nisikia Karimu wangu amekufa, nitoka hapa nalia, mtoto kunizika.
Mama, tusifike mbali.
Ndio kiapo cha mwisho kama nitaongea.
Kwa kumalizia, kaneno kwa mwisho kwa watu wakuwa wanawafuata kwa saizi.
Na kwa Isaac pia ambaye mliweza kusambaza video kwa kumuongelea yeye.
Hapo kwa watumishi wa habari.
Neno la mwisho.
Sawa. Ni vizuri kufikisha
Tuanzie kwa Isaac afu na kwa wengine watu wakuwa wanatazama
kuhusu
Neno la mwisho. Neno la mwisho tu la
Mimi neno la mwisho, naomba
kumalizia.
neno la
ndugu zangu Waislamu na Wakristo wanisamee kama atakuwa nilisema vibaya, ila mimi sikutamka neno libaya. Naona wote niliwalilia kwa machozi yangu, nililia, wakanitia imani, wakanisaidia. Mimi siwezi kuwatukana. Kama atakuwa nilitereza nikasema vibaya, wanisamee.
Kuhusu Isaac.
Lakini Isaac namwambie anasema madogo juu ananichafua sana.
ajirudie emo kwa maana Izaki habari iko naenda
Ananichafua sana.
Kuna ushahidi ambao Isaac anakuchafua.
natangaza zenye sisi hatuja tujui. Na tuko na mapicha na mavideo.
Tunaona matelefoni.
Okay, ile habari ni Idris ndio tulimuona iko anaongelea maneno, lakini
Na alikuwa na Izaki wako na
Isaac ni mwandishi wa habari alikuwa anamhoji. Alafu nani?
Kwa ufupi, kwa ujumla tumalizie hivi.
Anasema maneno mabaya sana.
Tumalizie hivi kwa ufupi.
Tarehe 10 mwezi Disemba ni jeudi, kesho kutwa tutakuwa hapa, tutapiga kambi hapa.
Sawa, karibuni.
Nataka nisaidiwe first, msaidie namba za ule dokta wa Ubelgiji.
Karibuni kabisa.
Nitafuta, nimetafuta
Afu na Deo ya Deo pako kikundi kiko kule kiko naongea nayo pako Deo kuna shida na kila hospitali ya Sylvain Pierre kuna shida.
Sasa wewe ulitia wapi? Ya Deo ya Nishangwe.
Tusaidie namba ya huyo dokta wa Ubelgiji.
Ngoja nitaimwomba
Afu
Sasa wewe ulitia wapi namba?
huyo daktari. Nilikuwa nimeiweka, nilikuwa nayo.
Tusaidie hii nani, tunataka tuipige picha ile facture ile ya kwa mganga
Ile karatasi ya kwa mganga.
Facture hii.
na nataka zile document nazo tuzipige picha hapo tuondoke.
Hizi hapa.
Kanzezi.
Hapo tuondoke. Mimi yote ndabarudishia. Asante sana.
Chukua.
Guys, mnaweza kwenda tupigie tu hapa, hakuna shida. Ah ah, no, tupangizie tu hapa, hakuna shida.
Ah, mpisha.
Watoto familia wazee. Sasa tuko familia sisi.
Wazee. Hii hapa ni facture. Hii hapa ni facture. Nkurikiye Stumai. Ndio huyu. Nkurikiye Stumai ndio dada. Sawa. Privé laboratoire. Reçu pour facture. Nkurikiye Stumai. Wala naona hii ni ya suite pako kale kangine kamurefu hivi. Nyaka. Nyaka. Mbona kaliandikwa mganga huyu alikuwa ni Kaneza na Dash. Naona sign yake hapa. Hii yote bili niko natafuta zile pesa ziko wapi? Kwenye panaandikwa pesa le 24. Jamani. Dada, naweza kusaidia nione ile bili ya 1 million 500 kwenye zinaandikwa?
Kwa hiyo karatasi.
Kwa hii.
Tizama kwa.
Kwa hii Ndikumana Karim ni muganga hana cachet. Sorti le 1er décembre 2020. 1 million 658 640. Ndio hizi zote. Donc sio 1 million 500, ni 1 million, mnasikia? 1 million 658 640 francs bu.
Nilipa kwa mganga.
Njo bill walilipa kule kwa hospital. Hopital militaire. 1,658,640. Hanyuma kuri konte hariho amafaranga ashobora kuba angana canke arenga imiliyoni 75 y'amarundi nkuko tubimenye ngaha. Iyi ni attestation médicale numéro 60 633/767 43.4. J'ai sous-signé Dr Chloé Ndaikunda, médecin directeur général des services de santé de la lutte contre le sida, atteste par la présente que compte tenu des conclusions de la commission médicale réunie en date du 26 novembre 2020 et composée de Dr Nsengiyumva Carlos, président, Karegwa Thierry, membre, l'état de santé de M. Ndikumana Karim nécessite un transfert à l'étranger. Monsieur Ndikumana Karim est autorisé de se rendre à l'étranger dans un pays de son choix pour des soins spécialisés non réalisables sur place pour une durée ne dépassant pas 6 mois. No kuvuga ntashobora kurenza amezi 6 atagiye kwivuza. Ni mu gihe kumbura y'amezi 6 yaharura kuno munsi nyene rino kete ryaterewe ku igikumu itariki 26 z'ukwa 11 2020, bisigura ko amezi 6 ari mu kwezi itariki 26 z'ukwezi kwa kane 2021. Kw'iyo sango itariki 26 z'ukwezi kwa kane 2021 aba yataragenda, ubuzima bwa Karim Babel buzoba buriko burononekara. Le 26 avril 2021, kuko muganga abaganga bavuga ko ari amezi 6 atarenga. Fait à Bujumbura le 26 novembre 2020, le médecin directeur général des services de santé et de la lutte contre le sida, Dr Chloé Ndaikunda. N'uyu turaza kumukenera. Iyi mwayifotoye? Vous pouvez toujours prendre photo.
Oui, chérie. Ragi.
Zana iyo appareil, zana iyo appareil.
Mwashobora gufata ifoto y'iyi. 6 mois, il faut ajouter.
Dukora tubisa n'abandi, dukora tubisa n'abandi.
Uhejeje ubisa n'abandi. Voilà. Iyo ngofye. Hanyuma icyari gisigaye byose nibyo kwa muganga.
Kira Hospital Nkurikiye Tumaini. Voilà. Ahari itariki 3 z'ukwa 12 aha mwagiyeyo vuba.
Ni hapa pa juzi, sio mbali.
Le 3 c'était jeudi.
Yeah.
Aha mwari mugiye échographie abdominale, okay. Umva n'ubundi aho mwavuye muri hôpital militaire mugoma muja kurikira.
Yeah.
Voilà. Merci. Merci.
Baki salama.
Merci. Kwaheri. Ozi. Napiga namba ya doctor.
Na ma interview ndiko ndakora c'est quoi ça?
Foto ya famille bado. Foto ya famille twende.
Hakuna mbona anacheza.
Allo. Allo. Share kwanza inaisha. Tupige baadaye. Muvume.
Ngonga foto ndo familia.
Bangesimama hapa, msimame hapa. Hapa ndo kwa
Eti wanachasora clip vrai.
Hamna shida.
Aha. Akafoto nga agaranga mwese.
Okay.
Nasikia mkono uko unatetemeka.
Kwa jua.
Kuona kwenye kamera.
Siren Vibes TV.